Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, taarifa ya majonzi ambayo imetufikia asubuhi ya leo inaeleza kuwa mwanamitandao maarufu na mmiliki wa kituo cha online TV cha Le Mutuz Online, Bwana Le Mutuz the Super Brand amefariki dunia asubuhi ya hii leo ikiwa ni Jumapili ya Mei 14. Watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii hususani watu ambao walikuwa karibu naye wametuma salamu za rambirambi tayari katika mitandao yao ya kijamii. Le Mutuz huyu ni mtoto wa waziri mkuu wa zamani, na azungumzia waziri mkuu mstaafu John Samuel Malecela ambaye ni waziri mkuu wa saba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa taarifa ambazo tumezipata asubuhi ni kwamba amefariki dunia. Tunafahamu alikuwa ni miongoni mwa wanamitandao maarufu sana, walikuwa wakichokoza mada tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, watu wanajadili, na alijizolea umaarufu mkubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao kwa sehemu kubwa ndio ambao ulimpa umaarufu. Kwa hiyo ameondoka duniani, na ukipita kwenye mitandao ya kijamii hapa tayari naona Haji Manara, moja kati ya marafiki zake wa karibu kabisa, ameposti hapa na kuandika Le Mutuz, Le Mutuz no my brother. Kwa maana hiyo tayari ametangulia. Lakini ukipita kwa Zamaradi Mketema, pia huyu ni mtu wake wa karibu sana, amesema Le Mutuz umeondoka, da naishiwa maneno, huu msiba mzito sana na hili pengo halitazibika, pumzika kaka, inna ila wa inna ila rajiun, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ameandika Zamaradi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu mbalimbali wameendelea kutuma salamu za rambirambi. Steve Nyerere pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia ameandika kwamba daima nitakukumbuka wewe, kwangu haukuwa rafiki yangu, umekuwa kaka, tangulia kaka, Mungu atabaki kuwa Mungu, RIP, kupitia ukurasa wake wa Steve Nyerere. Diva the Boss pia ameandika kwamba Mungu wangu my friend, jamani, ameguswa kabisa na kifo cha bwana Le Mutuz. Ukipita pia kwenye ukurasa wa mwanadada Doki, naye pia amepost kwenye ukurasa wake naandika mapenzi ya Mungu yametimia, lala salama Lambebes jamani, RIP. Alijizolea umaarufu sana kwa namna ambavyo alikuwa akizungumza, alikuwa anapenda sana kutamka maneno tofauti tofauti ambayo alijizolea umaarufu kiwemo hili la Mbebes kama ambalo ameandika hapo Doki. Ukipita kwenye ukurasa wa Le Mutuz unaweza ukaona kwa kweli kifo hakitarajiwi, yani Mungu akiamua kuchukua anakuchukua, kwa sababu masaa 11 tu yaliyopita alikuwa ameposti na inaonekana alikuwa kwenye sehemu tu za kupumzika, sehemu za kufurahia za kila siku, na aliandika boma ye mwasi ya kitoto tuzali makasi mingi, kazi iendelee. Alikuwa na hiyo picha, ndio picha ya mwisho ambayo ameipost. Inaonekana alikuwa ni mzima wa afya kabisa, na ameposti picha hiyo ya mwisho kwa maana ya posti yake yeye, lakini pia akaposti tangazo na mwisho wa siku akawa ameposti hiyo ngoma na mawimbo huo wa Kikongo wa zamani kweli kweli, ambapo tunafahamu kabisa kwamba alikuwa ni mpenzi sana wa muziki huu wa Kongo. Umeona, lakini posti yake ya yeye kama yeye binafsi alikuwa na furaha na tabasamu kabisa, aliposti masaa 11 yaliyopita, na asubuhi ya hii leo basi Mwenyezi Mungu amemchukua. Msasa Online tutaendelea kupata taarifa. Kikubwa subscribe hapo, endelea kukaa karibu na sisi, tutaendelea kupata taarifa, chanzo na kila kitu. Kadri tutakavyozipokea taarifa tutakujuza, lakini taarifa tu za awali ni kwamba Le Mutuz ametangulia mbele za haki. Endelea kwa nasi kwa update zaidi kujua nini ambacho kimempata, nini ambacho kimetokea, kifo chake kimetokana na nini. Basi kaa na sisi ili tuendelee kufanya taratibu za kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki wa karibu zaidi, na tutakupa taarifa kabisa. Sasa mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa hivi sasa.